Lakini pia ni MC maarufu na ni tajiri, mtu na nusu, akioza anuki na kinukia ni marashi ya karafuu. Unanielewa vizuri hapo eh? Lakini kubwa kuliko yote, nasikia hapa yeye ndiye mlezi wa shule hii. Mambo mengi anaweka vizuri. Ndugu mlezi, kwa unyenyekevu mkubwa ni kunyanyue tajiri, tajiri anunuiwi, lakini maskini tunasema maskini hana kiapo. Yaani maskini ukimwona maskini anasema haki ya Mungu, huyu atakufa maskini maisha yake yote. Na tajiri karibu anaagiza hela ikaletwe kwenye gari, wakati sasa inakuja wewe unazungumza hapo.
Asante studio. Asante studio. Ise ise wananeleganise. Dukwire wananelegandukwire. Ninao kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo niko nyumbani na mheshimiwa mgeni rasmi, imenipasa kuja tu kwa kuvunja ratiba ya kitaifa kwa sababu Nhelegani siku zote iko moyoni. Nimepata tabu kidogo kupewa wasaa huu kufika, lakini nikasema lolote liwe, kama kibarua nitakiacha, lakini nyumbani kwanza, si ndivyo eh? Ni wapongeze kwanza wazazi kwa malezi mazuri ya kuwalea watoto wao mpaka walipofika, lakini pia ni wapongeze sana watoto wahitimu hai. Hongereni sana wanangu, sawa sawa. Lakini niwapongeze sana wanakijiji wote, serikali yote na viongozi mbalimbali ambao tumeshiriki nao hapa. Jambo la mahafali ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa safari ya miaka 7 ni kubwa. Sitaki kutoa kwa ufupi tu, naomba kushiriki katika tukio hili. Lakini kabla sijaenda kushiriki katika tukio hili, naomba niseme hizi sentensi 4 kutoka moyoni. Bwana Nhelegani, tunasikilizana vizuri? Kama unanisikia nione mkono hivi juu. Asante. Ombi langu la kwanza, ombi langu la kwanza. Maendeleo huletwa na elimu, vingine vinafata. Tuwekeze sana kwa watoto wetu katika elimu, hilo la msingi. Lakini pia mkiwekeza katika elimu ya watoto wenu, wakikua wakaanza kurudi kijijini, wapeni support waendelee kufanya kazi. Msiwanyime njia ya kuendelea kufanya eneo letu la Nhelegani, Kizumbi, Shinyanga, Tanzania na Afrika ikakuwa zaidi. Anzeni na watoto wenu mnaowatengeneza, wanatoka hapa wanapata elimu zao kubwa, mwatengeneze kuwa na mioyo ya kurudi nyumbani. Tukibahatika Nhelegani tukawa na vijana 30 tu ama 20 ambao wanakumbuka nyumbani, hii Nhelegani itabadilika kuwa mjini ghafla mara moja sana. Ila tukiwatengeneza tukawatelekeza kwa mbali, hiyo ni tatizo. Nimekuwa nikipata maswali mengi sana, unawezaje kuyafanya mengi haya kwenu ukiwa huko mbali? Na mimi nikawajibu nitaendelea kuyafanya hata nikiwa mbali. Huku kwetu Nhelegani mimi nitaenda kutafuta, nitaleta huku. Nikiendelea kuwepo huku sitaki tubaki nyuma. Kwa kama swali liliwahi kuulizwa hivi haya maendeleo Black ataletaje hapa Kizumbi, basi mjue kwamba huko naenda nazitafuta nazileta zinakuja huku. Hapo vipi ndugu zangu wana Kizumbi? Na sitochoka leo hata kesho, na nitafanya haya kwa mapenzi ya moyoni, si kwa sababu ya jambo lolote ama kwa nafasi yoyote. Naomba mjue kwamba sitoishia leo tu, nitaendelea kufanya mpaka Mungu wangu atakaposema inatosha, na nitahakikisha Kizumbi na Nhelegani inaendelea kumeremeta na kupendeza kwa nafasi yoyote ambayo niko nayo katika jamii hii. Basi kwa kuwa ni mlezi wa shule hii na huu msiba ni wa kwangu ama hii harusi ni ya kwangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilianza tu na ukarabati wa madarasa yote ya mwanzo, tukapaka rangi kupitia tamasha la utamaduni, tukabakiwa na darasa moja hili. Na hili darasa ndio limekuwa kichefuchefu, naweza nikatumia lugha ngumu. Mheshimiwa Afisa Elimu kata, tukukaribishe. Kata yetu sisi tunajenga shule sisi wenyewe, na ile nyingine ya kule tutaimaliza tu muda si mrefu kwa namna yoyote. Sasa katika hili naomba na mimi nitashiriki kuchangia kidogo tu Mungu atakachonibariki, na sina namna. Wakuu wa shule zote tatu wapo hapa. Niombe usimame Mwalimu Dismas, Madam Magoti pamoja na Mwalimu Kwandu, tusogee tu hapa hivi. Hawa ni wakuu wa shule zilizoko ndani ya kata ya Kizumbi, particularly primary school. Kameramani sijui upate nao picha tu vizuri, hawa watu wakubwa sana. Maana mwakani ni kuna mwingine wa Mwamashere. Oh, bosi naomba uje mamangu. Mwamashere na deni na ninyi nitakuja. Nitakuja. Haya. Hawa watu waliosimama hapo mbele yangu, mama wa kwanza pale kashasahau. Wakati anafundisha Nelegani na kabasikeli anakuja aliwahi makofi kwake. Nikimvuka Madam Magoti wakati niko darasa la 7, Madam Laurent akaja. Tumezoea kumuita Mwalimu Kwando, si ndivyo? Sasa baisikeli yake tulikuwa tunaitoboa sana na miba, sababu kipindi hicho alikuwa anachapa tukae vizuri. Mwalimu mkuu wa Bugambelele huyu tumemzaa tukamleta na ndo jembe pekee. Naomba uje hapa katikati mamangu, maana wewe ndo mama yetu. Nataka tufanye jambo kwa ajili ya hizi shule. Jambo Group, naomba risala hiyo ukaibebe muitafakari kwa kina sana. Mna Jambo branch Nelegani. Kwa tunabarikiwa kuwepo kwenu hapa. Tunaomba mtubebe sana. Sasa tunaoifanya ni kubwa. Na leo tuhakikishe vilio vyao vinaisha. Mwalimu Dismas ana mambo yake kashasema tumemalizana. Mwalimu Magoti kesho kutwa tarehe 27 kashaniita tutamalizana. Madam Flora anasubiria kule Mwamashere na wewe tupe mwaliko tuje, ila leo naomba nianze na Nelegani. Nimeambiwa kunahitajika mifuko 60 ya simenti, si ndivyo? Mifuko 60 ya simenti, mimi nitachangia mifuko 15 ya simenti. Na hii haina story. Mkuu wa shule kesho nenda pale Sukumaland kwa Mzee Isa, kachukue mifuko yako, nishalipia, iletwe kazi ianze.